Nimeumwa nyoka. Ah! Ah! Nyoka. Nimeumwa nyoka. Ah! Nyoka. Ah! Nimeumwa nyoka. Ah! Nimeumwa nyoka. Ah! Ah! Nimeumwa nyoka.
Mganga, mbona nilivyotoka hapa nimefika nyumbani nimekuta mamangu kafariki. Awe ndo chanzo cha kifo cha mamangu. Na kwa nini kuniambia kama nikitoka hapa naenda kukuta msiba wa mamangu nyumbani? Mganga, naongea na wewe, mbona ongee chochote? Mganga, kwa nini kuniambia kama mamangu amefariki? Ongea chochote basi. Mganga, mganga, mbona ongee kitu mganga?
Ongea, ongea, ongea. Mtukula, ulifanikiwa sana Mtukula. Mizimu ilikusikiliza na kile kifo cha mama yako ndio ilikuwa kafara yako kuu.
Kafara?
Ndiyo Mtukula, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ile ilikubalika na mizimu. Ile ilikuwa kafara yako ya kwanza na ya mwisho kwenye utajiri wako wote.
Sasa kuna haja gani hapo kama mama yangu amefariki, alafu mimi nakuja kupata utajiri huku? Nitatumia na nani hizo pesa? Mimi sioni haja yoyote kuja kutafuta utajiri hapa.
Mtukula, haya yote usingeyaona kama hilo begi isingeonekana. Lakini umekosea hilo begi lilivyoonekana mtaani. Mtu wa kwanza liliona, pia msibani lilionekana. Hivyo Mtukula,
nimekuta limefunguka lenyewe. Limefunguka.
Yeah. Oja, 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 oja. Onga masanja. Onga masanja. Ogunana, ogunana. Mtukula, ilo begi limeonekana msibani. Na mtaani, njiani, kuna mtu aliliona. Hivyo umesababisha majanga. Na kwa mimi pasina ruhusa ya mizimu sina cha kukusaidia. Nzogi, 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 nzogi. Ogunana, ogunana, ogunana. Hapana, kwa sasa siwezi kukusaidia. Kuna nyoka mkubwa sana ameingia Kisumu. Hivyo una kazi ya mbadala ya kutafuta njia ya kuondoa hili tatizo Kisumu. Na mimi kwa sasa sina msaada. Yeah. Yagokaya. Yagomita. Ya migongo. Ya malekela. Nenda, weka begi hapa.
Hapana mganga, nisaidie.
Weka begi hapa.
Nisaidie mganga.
Mizimu haina msaada. Sina msaada na wewe mpaka mizimu itakapoamua. Weka begi hapa. Weka kijana. Nenda. Chaga.
Chaga, chaga, chaga. Gogunana, gogunana. Nenda kijana, nenda, nenda. Ai. Ai.
Mkuu, umeniita, nimeitikia wito wako.
Otimbi, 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 kwa nini umefanya makosa? Kwa nini umefanya makosa?
Makosa gani mkuu? Mbona nipo sawa tu?
Unajua makosa yako yanagharimu kuzimu kote. Kwa nini ulinidanganya kwa umemuua mchungaji? Wakati mchungaji yuko hai, na alikombolewa.
Ina maana mchungaji mkuu, lakini mbona nilihakikisha anakata roho kabisa nikaondoka?
Makosa yako yamesababisha mchungaji yuko hai na amerudi na nguvu ya ajabu, sababu tunakuelekea kushindwa na mchungaji. Kosa lako limetugharimu sana, limetugharimu sana makosa.
Mkuu, naomba unisamehe, naomba unipe nafasi tena. Kama niliweza kumjeruhi basi ninaweza kumaliza. Naomba unisaidie sana mkuu, nipe nafasi.
Otimbi, Otimbi, unajua katika jamii yetu akishafanya makosa, adhabu yake kupelekwa jehanamu ya moto, kama alikopelekwa Dubu na Leila, Dubu na Leila, kwa sababu alifanya makosa, na umefanya makosa, na umefanya makosa.
Lakini mkuu, mimi nilifikia kiwango cha kumaliza, hivyo ukinipa nafasi nyingine naenda kumaliza kabisa mchungaji, na Kisumu itakuwa salama na wananchi nitawamaliza pia.
Kwa nini ulifanya makosa? Kwa nini ulifanya makosa? Na ujue umetugharimu sana, umetugharimu sana. Tawala yetu inaonekana imeshindwa. Sasa sikia, sasa sikia. Nakwambia kosa si kosa, kosa si kosa, ila kosa kurudia. Kuna nafasi ya mwisho, kuna nafasi ya mwisho moja ambayo nafasi moja ambayo ila hiyo nafasi, ukifanya makosa itagharimu, makosa itagharimu wote, ukoo wako wa majinini, wa majinini kupata adhabu kupitia wewe.
Sawa mkuu, mimi nipo tayari.
Saizi inatakiwa umuue mchungaji, siku 3, nakupa siku fanya vyovyote, fanya kila namna, kila njia, kila mchungaji afe, halafu hapo Kisumu kuna mtu kafanya makosa, alienda kwa mganga kwa ajili ya kupata utajiri, lakini alivyoenda kule akakosea masharti, baada ya kukosea masharti nyoka mkubwa kaingia Kisumu, anang'ata kila mtu anabadilika na kuwa na huyo nyoka bahari ya nane ni kama muundo wa jamii yetu, ila tuko tofauti nao. Sasa kazi nayokupa inatakiwa mtafute huyo nyoka, mfanye kazi, msaidiane, msaidiane ili kumteketeza mchungaji na kuangamiza yote ya Kisumu, yote wabadilike kuwa nyoka, ili tuje kwenye utawala wetu.
Sawa mkuu, hilo nitalifanyia kazi. Nikitoka hapa nalifanyia kazi hilo mkuu, siwezi kuniangamiza. Pia kuhusu mchungaji, naenda kwa hali mpya na nguvu ya ajabu.
Otimbi, usije ukafanya tena makosa, usije ukafanya tena makosa. Ukifanya makosa, ukifanya makosa, utagharimu yako yote ya ujinini, yako yote ya ujinini kupitia wewe.
Sawa mkuu.
Kafanye kazi, kafanye kazi na kurudia tena na kurudia tena na kusisitiza, usije ukafanya makosa kama uliofanya. Inatakiwa umwangamize mchungaji, na huyo nyoka umpate, mfanye naye kazi.
Nimekuelewa mkuu.
Kosa si kosa, kosa si kosa, ila kosa kurudia makosa. Ukishafanya tena kosa, kitachofuata ni jehanamu ya moto, jehanamu ya moto, steka ya tano, steka ya tano. Unajua mateso yake, unajua mateso yake.
Ndiyo mkuu.
Haya sawa, haya sawa. Nenda kaifanye kazi, nenda kaifanye kazi.
Nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru imetuangaza, nguvu ya nuru.
Mtukula, nashukuru kwa wito wako kufika mahali hapa.
Na mchungaji,
Hivyo unaona ambacho nakifanya kwako, unaona ni sahihi?
Bwana, mimi mwenyewe sielewi mchungaji. Yaani matatizo yameniandama kiasi kwamba yaani hata mwenyewe sielewi kwamba kwa nini yanatokea hivi.
Kwa sababu hata kifo cha mama yangu sielewi. Naona kama ni mazonge tu yaliyotokea kutokana na njia ambazo nilizokuwa napitia. Hata hivyo naona majanga yanazidi kuniandama mimi, yani yako mengi sana yanazidi kuniandama tu majanga, sielewi mchungaji.
Unajua wewe utakuja kuleta maafa makubwa sana hapa Kisumu kwa ajili yako wewe. Kosa lako dogo linakuja kuleta madhara makubwa sana hapa. Hivi ulivyoweza kumwangamiza mamako, kuna kitu ambacho umefaidi? Na cha ajabu zaidi, siku ya mazishi kuna kitu niliona, kuna sauti ilikuja. Ulikuwa umesema umetoka sijui mjini, ila kuna sauti ya ndani ambayo ilikuwa imekuja kama wito kwa kuna kitu ambacho hakipo sawa. Lakini cha ajabu tumefika kwenye mazishi hata ukuwepo wakati tunampumzisha mamako. Watu wanafika kwenye mazishi, tunampumzisha mamako, lakini mtoto wake pekee haupo. Pesa unazo?
Hapana, sina mchungaji.
Mamako naye?
Mamangu nimempoteza mchungaji.
Mke wako naye?
Mke wangu ametoweka.
Kwani umeweza kumwamini binadamu anayeishi na anakufa? Ya kupaswa ungemwamini Mungu ambaye yupo na atakuwepo siku zote za maisha yako, ambaye alikufa na akafufuka. Wewe ukaamua kumwamini binadamu, ukaamua kumwaga damu ambayo haina hatia. Mamako ukaamua umtoe kafara ili mradi ufanikiwe, na mambo yako yote yakafeli. Kipi ambacho umeambulia mpaka saizi ambacho unaona umefaidika kupitia mambo uliyoyafanya? Na haijatosha, bado unakuja kuiachia Kisumu, unakuja kuiletea ghadhabu, unakuja kuiharibu kabisa Kisumu. Kutokana na uovu wako unakuja kuleta majanga makubwa, maasi makubwa. Tukula.
Naam mchungaji.
Mimi nimeamua nikuite hapa ili nikuambie, kwa sababu naona kuna janga ambalo linakuja mbele yako. Mpaka saizi umevunjika amani, umevunjika moyo, hauna kitu chochote kwenye maisha yako. Naamini bora upoteze kila kitu, kwa sababu kila kitu ushapoteza. Lakini mimi nakuhakikishia hujapoteza. Yupo Mungu huyu ambaye yakupaswa umrudie, uungame dhambi zako, umsujudie, uombe msamaha, tuombe sala ya toba ili akusamea, akusafishe. Ingawa kanisa langu lishafungwa, lakini kuna mlima yule, mlima Yeremia kule juu kule, nenda kufanya maombi ya kupasa uje kule tufanye sala ya toba ili tumuombee na mamako aliko, ili alale, roho yake ilale mahali pema peponi. Tukiwa tumuombe, umuombe, uende hata aliko naye abaki salama, ili kama anapumzika apumzike salama, kuliko majanga maafa roho yaleta Kisumu. Saizi ni atupasa tuombe, tusali, tufunge kwa ajili ya maombi. Saizi nataka nikafanye kule kambi la maombi.
Ni maisha tu mchungaji, kutokana na kukosa pesa na maisha ambayo nilikuwa naishi hapa katikati. Najua mwanzo nilikuwa naishi maisha ya kifahari sana, ila ikaenda katikati nikawa naishi maisha kimaskini. Wewe mwenyewe ulikuwa unajua kwamba mimi napitia changamoto ngumu sana. Nikaona ni bora niende kule, itakuwa ni njia sahihi. Nimeona ni majanga majanga yananitokea.
Maafa na majanga wewe ndio ulioyaleta, na sio mganga aliyomuua mamako, ila wewe ndio umemuua kwa mkono wako mwenyewe, kutokana na imani zako za kishirikina, kuamini unaweza kunufaika kupitia utajiri wa kishirikina ambao unakuja na unapotea. Lakini hujachelewa. Ninachokusihi, ninachokuomba, uje katika ule mlima wa Yeremia ili uje tufunge, tuombe na nikuombee sala ya toba ili Mungu akutakase, na tumuombee sana mama ili alazwe mahali pema peponi, na huenda roho yake ikapata amani na ikapumzika salama. Kwa mimi ninachokuomba, ukipata muda uje tufanye maombi, kwa sababu kitu ambacho kinakuja mbeleni ni maafa zaidi ya maafa. Kisumu itaenda kuteketea, ila ya kutupasa tuisimamishe.
Sawa mchungaji, mimi nitaangalia kama nitakuja utaniona, kama nitakosa muda wa kuja basi hautaniona.
Sawa basi. Basi sawa. Neema ya Bwana iwe nawe.
Haya, Asante bwana.
Ushindani umetokea.
E Mungu wetu, tusamee wana Kisumu, maana ulitupa amri ya kukanyaga nge na nyoka na kiumbe chochote kitambacho, maana hakitotuzuru, kwa kuwa umetujaza imani yako na nguvu yako. Mungu, naomba tusamee sana wana Kisumu, naona tumekuasi, maana huyu nyoka sio wa kawaida, naona kama ni binadamu. Naomba tusamee sana Mungu.
Umekuwa ukilia moyoni.
Mchungaji, nadhani umekuwa na bahati sana. Siku ambayo nilikuacha ilibidi nikumalize. Sasa leo inabidi uende ukaungane na Rehema binti yako, kwa sababu umekuwa kizuizi sana Kisumu.
Anayeamua siku na anayeweka hatima ni Mungu tu. Wewe ni binadamu tu kama mimi. Kwa una mamlaka kuniambia leo ni siku yangu ya mwisho. Zaidi ya kuniambia Mungu tu ndo atanikatisha uhai wangu, sio binadamu.
Sina maneno mengi. Nadhani umevyomshinda nyoka unadhani kila mtu utamshinda. Mimi sio mtu wa kawaida. Naomba leo ulifahamu. Ninaweza nikafanya maamuzi muda wowote, na Mungu wangu mimi anajibu muda wowote, anajibu muda huu huu. Sasa sitaki mambo yawe mengi. Nilikupa nafasi ya kuondoka Kisumu, ulishindwa. Leo hii utaijutia. Huu ndio muda wa mwisho kuvuta pumzi ya Kisumu. Ngoja nikuoneshe. Mchungaji, nadhani umekuwa na bahati sana. Siku ambayo nilikuacha ilibidi nikumalize. Sasa leo inabidi uende ukaungane na Rehema binti yako, kwa sababu umekuwa kizuizi sana Kisumu.
Anayeamua siku na anayeweka hatima ni Mungu tu. Wewe ni binadamu tu kama mimi. Kwa una mamlaka kuniambia leo ni siku yangu ya mwisho. Zaidi ya kuniambia Mungu tu ndo atanikatisha uhai wangu, sio binadamu.
Sina maneno mengi. Nadhani umevyomshinda nyoka unadhani kila mtu utamshinda. Mimi sio mtu wa kawaida. Naomba leo ulifahamu. Ninaweza nikafanya maamuzi muda wowote, na Mungu wangu mimi anajibu muda wowote, anajibu muda huu huu. Sasa sitaki mambo yawe mengi. Nilikupa nafasi ya kuondoka Kisumu, ulishindwa. Leo hii utaijutia. Huu ndio muda wa mwisho kuvuta pumzi ya Kisumu. Ngoja nikuoneshe.
Toka. Toka adui mbaya. Toka pepo mbaya. Haribu maagano yote na kuharibu na kuvunja.
Toka pepo, toka pepo mbaya, na kuharibu na kuvunja, na alika moto, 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 navunja, navunja, moto, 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 toka, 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 toka pepo mbaya, toka, toka, nalivunja na kuvunja, na alika, toka. In the name of Jesus. Thank you. Asante Mungu, umenishindia, nimeuona uwepo wako.
Umekuwa ukilia moyoni, usiku mrefu haumalizi, maneno yao yanakuchoma, lakini bado unainuka. Usikate tamaa, usivunjike. Haya haya unayopitia ni njia ya kuondoa mabaya.
Boko. Boko. Boko.
Karibu mteja, karibu.
Kwa nini unalala sana?
Karibu, yani wewe ndo mteja wangu wa kwanza. Karibu, nikuhudumie nini?
Mimi sio mteja leo. Mimi ni Nabii Otimbi.
Ndo Nabii Otimbi? Shoga yangu aliyeniambia ndo wewe?
Ewa. Mimi mara nyingi natokea watu wenye shida na nimeona wewe una shida sana.
Yaani hujakosea Nabii Otimbi. Yaani hapa nipo mawazo chungu mzima. Biashara yangu haiendi. Kuna shoga yangu kafungua hapo hapo juu tu kidogo. Anauza kama nini, lakini wakati hajafungua hapo mimi nilikuwa nauza hapa, yani asubuhi, mchana, jioni. Cha ajabu hadi sasa hivi sijauza hata shilingi 100 tokea nimefungua asubuhi.
Nataka nikuombee, nikuthibitishie kwamba Mungu wangu mimi anajibu hapo hapo. Uachane na huyu mchungaji Robinson.
Yaani nitafurahi, nitafurahi.
Hicho ndio kizuri kwa sababu mimi hapa Kisumu nitasaidia sana watu. Ila lazima ukubali kwamba unaachana na mchungaji Robinson.
Yaani nabii wewe fanya haraka. Mimi mambo ya mchungaji Robinson yani mimi nimeyaacha. Nilivyokuona ndio hivyo hivyo. Naomba mimi unifanyie maombi yako na biashara yangu iende kama zamani.
Sawa. Nitakuombea.
Sawa nabii.
Na nikikuombea kabla sijamaliza wateja wataanza kumiminika hapa.
Oh.
Ndio ujue Mungu, yani nataka nikuthibitishie kwamba Mungu wangu mimi anajibu hapo hapo.
Asante nabii.
Sijui unanielewa?
Nabii nakuelewa, nifanye haraka, fanya haraka wateja wangu hao warudi wa zamani.
Sawa. Leta mikono. Mungu wa majini, tunaomba utusaidie katika genge hili tuweze kupata wateja wa kumiminika na kufurika. Tunaomba uthibitishie kuwa Mungu wetu sisi mnajibu hapo hapo. Yeah. Tayari. Kwani bado hamna mteja?
Nabii, tuko na wewe hapa hapa, si ungekuwa umemwona na wewe.
Kaa hapo kwanza. Ufumbe macho, inaonekana ukufumba macho. Mungu wa majini, tunaomba utusaidie biashara hii ya genge iweze kufurika, iweze kupata wateja. Mama huyu mjane aweze kuuza mpaka basi. Bado. Kwani hii njia yako ina shida gani? Lakini watakuja.
Watakuja saa ngapi nabii? Umeniambia muda huu huu wanaanza kumiminika.
Sasa kwa nini ulijenga ili tayari sasa?
Karibu, karibu mteja.
Mimi naweza nikaondoka sasa kwa sababu
Sasa hizi dada.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Eti samahani, naomba unisaidie change ya 5,000.
Igeke.
Eh?
Toka. Change. Na wewe nabii mbona Kimbia au na wewe ndo wale wale. Nabii rudi basi. Ah. Changanya tu hapa. Wateja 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 wateja, kumbe waomba change.
Nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya
Mume wangu bwana, kama nilivyokuelekeza ile siku tulivyokuwa tumelala pale ndani, nikasikia Rehema ananiita.
Mwanetu Rehema ndo alikuwa anakuita?
Na mimi nikasema ngoja nitoke nimfuate mwanangu. Kweli nikatoka, akawa ananiita, lakini akawa ananiitia porini. Nikamwambia mwanangu Rehema, unaenda wapi? Ananiambia mama njoo. Tulivyofika mbele, ghafla akabadilika.
Yaani unamaanisha Rehema akabadilika? Akabadilika akawa kijana na tena akawa amevaa nguo nyeupe.
Katika mazingira ya kutatanisha, ghafla tu nikajikuta nipo sehemu ya ajabu, yani sijui ni ulimwengu gani, yani hata kuelezea yenyewe, yani kule ni kuna mazingira ya kutisha, watoto ni wanateseka. Cha ajabu nikajikuta mimi ndo mkubwa peke yangu.
Kwa unamaanisha kuwa yani sehemu ambayo kwa umeenda watoto ni wengi tena watu wazima hawapo, ulikuwa peke yako?
Yani ni mimi peke yangu, wengine wote ni watoto, ila ni wanateseka. Cha ajabu sasa nikamkuta na mtoto wa mama Asha pale. Lakini ninachoshukuru Mungu, mwanangu Rehema kaniokoa.
Unamaanisha aliyekutoa kule ilikuwa ni Rehema?
Mwanangu Rehema. Na vipi lakini na wewe umeishije yani katika hicho kipindi?
Mke wangu, unachoniambia nilikiona, kwa sababu hata mimi ilinitokea siku ile ile, kwa sababu Rehema alikuwa ananiita sana, baba njoo, baba njoo, baba kama unanipenda njoo. Na cha ajabu nilikuta mlango wa chumbani kwetu uko wazi, nikatoka. Nilipotoka akawa ananiita, lakini kuna kitu kama ni uwepo wa Mungu kwa nikataza, kwa hiyo sio mtoto wako. Kwa hiyo nilipokuwa nasogea akabadilika, akawa kijana mmoja alikuwa amevaa nguo nyeupe. Cha ajabu akaanza kuniambia, akaanza kucheka yule kijana. Katika kucheka akawa anataka nishambulie kwa nguvu zake za giza, lakini uwepo wa Mungu kaonekana, akapotea. Nikarudi nikafanya maombi, nikapumzika. Lakini cha ajabu naamka asubuhi nikakuta kitandani haupo. Nilikutafuta sana nje kila sehemu, lakini sikuona. Lakini mke wangu, ulipataje ujasiri wa mtu kukuita unatoka mpaka unaenda porini usiku bila kuniamsha mume wako? Ulipataje ujasiri huo?
Ni kweli, lakini mchungaji, hapa tuzidishe maombi.
Lakini namshukuru Mungu umerudi huko salama, na ninaamini watoto wote ambao wametekwa watakombolewa. Ni wakati wa kwenda kufanya ukombozi, kwa sababu hapa Kisumu kulikuwa na giza, ila sasa naona mwanga na nuru. Kwa sababu mke wangu nilipitia changamoto nyingi sana, mpaka kuna muda ilifika nilimwasi sana Mungu, kwa sababu nilipokupoteza wewe, nimempoteza mtoto, ikafika mpaka nikamwasi kabisa Mungu.
Sawa. Na vipi yule binti ambaye nilikuacha naye?
Binti yule alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha, naye nilijaribu sana kumtafuta mpaka hatimaye nikahisi labda asharudi kwa wazazi wake, kwa sababu nilimtafuta sana bila kumpata.
Kweli changamoto.
Kikubwa kilichobaki mke wangu, naomba tufanye sana maombi kwa ajili ya kuikomboa Kisumu. Wakati saizi ndo kuikomboa Kisumu na tunaenda kushinda.
Kisha yangu mbona hii masiara hii? Lama mimi mfukoni sina hata 100.
Hata mia mbovu ile inaitwa mia mbovu ile. Ah, sina hata mia afu eti nakutana na mitano hii. Asante Mungu yani, asante Mungu yani umeniona leo yani. Hata mia sina, afu nakutana na mitano hivi. Ah, see. Ya, see mitano hii siacha. Sio nakuchukulia huku hivi. Ah, we, mimi huku sikuchukulii, sitaki nakuchukulia kwa huku. Ah. Mitano hii. Hakika masiara hii kicha wangu. Hata mia mbovu sina. Alafu nakutana na mitano eti njiani, eti imedondoka tu. Ah. Beki sio watoto walikuwa wanacheza. Na ukiangalia huku hamna mtu, ukiangalia huku hamna mtu. Hamna yenyewe hapa peke yake. Hata iogopi wala nini. Ah, hii naichukua hii. Ah, ni mizimu hii. Wala sielewi. Ah, we, naichukua. Hivyo hivyo mimi nakuchukua wewe. Mitano nakuchukua hivyo hivyo. Hata sikuogopi wala nini. Mitano hii rafiki yangu. Au kuchukulia hivi hapa. Hapa sitakuwa uhakika. Ah, we. Hapo kule nyumbani kabisa niliambiwaga kule Kiziba niliambiwaga ukikuta hela mbili chukua moja bakiza moja. Ah, nimekuta moja nafanyaje sasa? Siache wewe. Ah, we nakuchukua wewe. Nyoka. Nyoka. Msaada jamani, msaada.
Safi sana. Mbona umechelewa sana?
Tafadhali nabii, naomba unisamehe, usiniue.
Mimi siwezi kukuua na sina mpango wa kukuua, kama tu utafanya ambacho nakitaka. Je, utaweza?
Ndiyo, nipo tayari. Unataka kitu gani?
Safi. Wewe ndo binti nyoka?
Ndiyo, mimi ndo binti nyoka.
Kisumu amekwisha. Sasa nataka uwamalize Kisumu yote.
Sawa, nipo tayari kufanya hivyo.
Safi. Nataka uwe ng'atang'ata, uwang'ate Kisumu wote, na kila unayemjeruhi ageuke kuwa nyoka. Uwezo huo upo?
Ndiyo, nina uwezo huo wa kuwang'ata wote.
Ah. Sasa wataisoma namba. Sasa kitu kimoja tu kikosea naweza nikakuangamiza.
Kitu gani hicho mkuu?
Unisikilize mimi tu. Sijui unanielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Kuanzia sasa hivi utakuwa chini yangu, achana na watu wengine hao.
Sawa, nimekuelewa.
Safi. Unaweza ukaondoka. Kisumu, muda wa kuwamaliza umeisha. Himaya yetu lazima irudi hapa. Lazima majini tuishi Kisumu. Binadamu huna nafasi tena. Tutaonana.
Nasema asante Mtakatifu, tunakushukuru sana Mungu wetu. Sisi ni waja wako ambao tuko mbele yako, maana ulisema endapo pale mtakuwa wawili mkinihitaji nami nitaonekana. Tunakuhitaji sana uwepo wako mahali hapa. Tupo katika mlima ambao tunaamini tunaenda kuifanya kazi yako. Kazi yako haiwezi kalala, maana tunakuamini Mtakatifu katika palipoinuka. Tunaomba uonekane, maana hapa tunaenda kuwafanya kama madhabahuni pako, maana ulisema sehemu yoyote, hata kwenye mlima, mkiniabudu, mkiniita, nami nitaitika. Maana ni Mungu wa rehema, mwenye nguvu na mwenye mamlaka ya kutupa kila nguvu na uwezo. Tunasema asante Jehova, tunakushukuru sana Mungu wangu, naomba tuongoze, tupe nguvu zako, uibariki Kisumu, uiepushe na adui mbaya mchafu, ibilisi shetani, tukimkatana kualika damu yako takatifu ipate kuonekana. Madhabahu haya tunayakabidhisha mikononi mwako, maana ya madhabahu haya yatakuwa yenye nguvu na nuru, ambao tunaenda kufanya ukombozi katika madhabahu yako ya mlima hapa, juu ya mlima ambao tunaenda kuifanya ibada yako na hekalu lako takatifu, ambao ukienda kufanya maajabu yako, mfalme wa ajabu. Onekana, ujidhihirishe kwa kila mtu ambaye ataonekana katika madhabahu yako mapya ambayo tumeyaleta, maana neno lako halitokaa kimya, bali litatenda kazi, hata kama watazuia kila namna, ila kazi yako lazima ionekane, kwa sababu wewe unatuwazia mema na unatuabudu, mfalme wa ajabu. Tunasema asante Mtakatifu katika palipoinuka. Na kushukuru, niko na mke wangu mahali hapa, tumekuja kukuomba na kukabidhisha na kukuita mahali hapa nikiwa na mke wangu. Nashukuru sana kwa kumleta mke wangu tena, umempigania, umemlinda mpaka umemleta mahali hapa. Na mimi mfalme wa ajabu, tupe nguvu na uwezo na ushindi, tupe silaha zako tuweze kushindana na Kisumu, kuikomboa, kuiweka salama. Nikiomba kushukuru na kushukuru na kushukuru. Mke wangu, hapa ndo itakuwa hekalu kwa ajili ya kufanyia maombi, kwa sababu kanisa washanifungia, lakini mi naamini sehemu hii ni sahihi sana kwa ajili ya maombi, kwa sababu Mungu anasema endapo mtaniita nitaonekana popote mtakaponiita, hata mkiwa wawili watatu, na mimi uwepo wangu utaonekana na ibada itakamilika. Na hata kwenye maandiko anakuambia kwenye mlima kuna neema kubwa na Mungu huwa anajibu kwa wakati. Yatupasa tumuombe Mungu, tuwe na imani. Kwa baadhi ya watu ambao watakubali kwa ajili ya kusali na sisi, tutakuwa tunakuja nao kufanya ibada mahali hapa. Kwa naamini hii ni sehemu sahihi kwa ajili ya maombi. Tusipoe, tukiwa tuwashe moto kwenye Kisumu yetu ili tuiletee ukombozi na ushindi.
Ni kweli.
Na itapowezekana, ukipata muda, natakiwa uje ufanye maombi, hata kama mimi sipo, niko bize kufuatia masuala yale ya kanisa, unaweza ukaja kwa ajili ya kufanya maombi. Usichoke kuja hapa, fanya sana maombi mke wangu, ili umkabidhishe Mungu, mwite Mungu, kwa sababu inahitaji sana ufanye maombi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitakuwa nakuja kufanya maombi. Kama wewe utakuwa upo busy na mambo mengine, nitakuja kufanya maombi mwenyewe. Na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Basi ni jambo zuri sana, inatakiwa tuondoke. Naam.
Umekuwa ukilia moyoni, usiku mrefu haumalizi, maneno yao yanakuchoma, lakini bado unainuka. Usikate tamaa, usivunjike. Haya haya unayopitia ni njia ya kuondoa mabaya.
Tumepotea, wapi tunaelekea?
Nuru bila kukolea, kizazi kinapotea. Ni nguvu ya nuru, ni nguvu ya nuru, ni nguvu ya nuru. Kizazi kinapotea.
Hapana, hapana Mtukula. Hapana. Hapana Mtukula. Hapana. Usijinyonge, shuka hapo ulipo. Shuka. Kwa nini unataka kujinyonga?
Mganga, mimi sioni kama nina umuhimu wa kuishi kwa sababu nimesababisha sasa hivi matatizo makubwa Kisumu. Nimeleta matatizo sio yasiyotibika na wewe umeshindwa kunisaidia. Mimi nafanya nini mganga?
Nakuelewa. Nakupandikaga. Nakuelewa vizuri. Haupaswi kuchukua maamuzi hayo, kwa sababu swala la nyoka mimi nitalimaliza Kisumu.
Kwani utalimaliza mganga?
Nitalimaliza Kisumu. Na vita mpya, siwezi kuendelea na vita mbili, na vita ya kuimaliza. Hivyo swala la nyoka nitalimaliza mimi.
Unaniahidi kwamba yule nyoka hatatokea tena ndani ya Kisumu?
Hawezi kutokea. Kwa sasa nenda nyumbani. Ukifika endelea na kazi zako na zitakuwa na mafanikio makubwa. Na vita ya kuendelea nayo. Chaga lulu, chaga lulu, nenda. Nyoka nitawamaliza. Vita aliyoitaka huyu jini ndo vita nayoitaka na ndo niliyoisubiri kwa muda. Sasa vita ya nyoka naimaliza. Namsubiri jini.
Nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru imetuangaza, nguvu ya nuru imetuangaza. Wale wabaya majini leo wanajiliwaza, wale wabaya majini oh, wanawaza. Nguvu ya nuru, nuru kweli imetuangaza, nguvu ya nuru, nuru.
Ujio wako niliuona kilingeni kwangu.
Wewe ndiye mganga unayetaka kusaidia Kisumu?
Ewa, hujakosea jambo.
Sawa, nimekuja kukupa onyo. Sitaki uhusike na swala lolote la wananchi wa Kisumu.
Kisumu nitamsaidia yeyote atakayekuwa na shida. Nitamsaidia yeyote atakayekuwa na shida. Kisumu ni ngome yangu mimi.
Unajua, Najiuliza hiyo jeuri yote unaitoa wapi? Wewe ni binadamu wa kawaida kabisa, una nyama, una damu. Swala la kukuondoa wewe ni swala dogo sana. Kwa hiyo ili familia yako isipate hasara sana, naomba ukae kando na haya mambo ya Kisumu.
Huwezi kunitisha kwa lolote, na kuahidi ya kuwa katika kilinge hiki ukikanyaga tena utawaka moto. Moto utawaka katika kilinge hiki ukikanyaga tena, na kuahidi. Na kwa sasa ondoka katika kilinge changu, ondoka.
Naona kazi niliyokupa unashindwa kuifanya ipasavyo, na kwa kuwa sina muda wa kupoteza, ngoja niifanye mwenyewe.
Moto! Moto! Moto!
Mama, mama, mimi binti yako, tunanipenda, ninateseka.
Kwa wale wote waliohusika na kupotea kwa mwanangu, bali naachia, natuma mishale yako ya moto, nena kuna chuma mishale yako ya moto, mishale yako ya moto, maana ulisema, nena kuwasambaratisha, naachia moto wako.
Leo nataka ukasimulie wenzako tatizo hilo, utaenda kusimulia.
Huwezi kunitisha kwa lolote, na kuahidi ya kuwa katika kilinge hiki ukikanyaga tena utawaka moto. Moto utawaka katika kilinge hiki ukikanyaga tena, na kuahidi. Na kwa sasa ondoka katika kilinge changu, ondoka.
Sasa mganga wa kienyeji, leo nimekuja kwa heri, lakini nikirudi nitarudi kwa shari. Umefanikiwa kuniona na mwili wangu, umefanikiwa kumuona nabii, lakini nikirudi hata huu mwili hutauona, zaidi tu damu na nyama zako zitasagika.
Iwe shari, iwe heri, iwe moto, iwe maji, iwe mvua, iwe jua, hapa katika kilinge hiki utawaka moto. Hapa moto utawaka, utasadika. Toka katika kilinge changu, njoo unavyoweza na kukaribisha katika moto huu.
Nadhani unataka hii sehemu igeuke jangwa. Sawa.
Kisumu ni yangu, nitafanya nitakachojisikia. Nitasaidia mwenye shida, nitasaidia mwenye majanga. Kisumu ni ngome yangu mimi, unitishi katika ngome yangu. Na kukaribisha muda wowote. Njoo katika shari, njoo katika heri, na kuweza yagukaya ainalagwasisa. Iwe joka rudi, joka rudi, joka rudi kwenye asili yako, joka rudi. Njoo nikurudishe nilikokutoa, rudi nilikokutoa joka, joka rudi nilikokutoa, joka rudi, joka rudi, joka rudi, joka rudi. Shogaga, eli shogaga, shogaga uko nagufunya, shogaga uko nagufunya, shogaga uko nagufunya. Masamba gagukaya, masamba gagukaya, bakulu na bado, bagobita nago migongo, shagi, shogaga, shogaga, rudi toka Kisumu, rudi joka toka Kisumu. Joka, joka, rudi toka Kisumu. Nyo.
Ewe nyoka niliyekutoa, rudi toka Kisumu.
Shogaga, shogaga nago, shogaga, rudi toka uliko kwenda, rudi toka uliko kwenda.
Muda wako umekwisha joka, rudi sasa, rudi na mapambano mapya joka. Joka rudi, joka rudi, ewe joka rudi, rudi joka, rudi joka, rudi, rudi, shogaga, shogaga, shogaga. Nitakurudisha. Kuna kazi ya ziada naiona, nitakurudisha.
Togo, togo, shogaga, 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 shogaga.
Rudi nyoka, rudi nyoka. Arita ta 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 ta, arita ta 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 ta, sha ta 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 ta, arra. Brr. Sha ta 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 ta, arata pa ta ta pa ta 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 ya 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 ya.
Rudi joka, rudi joka, rudi joka.
Rudi. Rudi. Rudi, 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 rudi. Rudi, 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 rudi. Wamekupeleka wapi? Naona mchezo wanauingilia, ila sasa mimi ndo kiboko.
Jo, jo, togo, togo.
Ta, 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 ta. Haya, haya. Rudi, rudi, rudi. Rudi, rudi. Rudi, rudi, rudi na kuamuru, njoo, njoo. Rudi, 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 rudi na kuamuru. Ei, ei. Rrr. Kuna mchezo nauona. Na mtu ameingilia hii vita. Vita naiona bado mbichi, ni ngumu. Vita bado ni ngumu. Huyu nyoka ameshikiliwa. Kazi ishakuwa ngumu hii. Sidhani kama nitauweza mchezo huu.
Mfalme ajabu ketie palipoinuka juu ya mlima kilele ambacho kiko safi siku zote za maisha yake. Mfalme ajabu, namleta tena kijana ambaye alikuwa ni kondoo aliyopotea, lakini leo anakuja amekiri makosa yake. Umsamehe, ulifute jina lake katika kitabu cha hukumu, bali uliandike jina lake katika kitabu cha uzima wa milele. Alikuwa ni mwanakondoo aliyopotea, lakini amenyosha, amejua kuwa ni njia iliyo sahihi. Naomba umsafishe na umng'arishe kama seruji ng'aapo juu ya kilima chako, maana ulisema ni yule kiumbe yote atakayekiri makosa na kukukiri kuwa amekukosea na amekuasi, akikurudia na we utamsamehe, maana we ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu ambaye unasamehe. Maana ulisema samehe 7 mara 70, yote ni maandiko yako na utukufu wako. Naomba uiangaze nuru yako kwa huyu mtu kijana ambaye alikuwa amepotea, kondoo ambaye alikuwa amepotea, leo namleta katika mlima Yeremia ambao ulisema sauti yangu itakuwa na nguvu sehemu yoyote nitapoamua. Nikiamua kuamuru zote nguvu zote za giza ambazo ziko katika huu mwili wa huyu kijana, nenda kuzikataa na kuziseta katika kuzimu ambao ya moto, bali na Muujiza wako na nguvu zako, nenda kuwatoa maagano yote, maagano walioyaweka huko kuzimu, kwa waganga, kwa mazimu na majini yote, nenda kuyasambaratisha na kuiweka roho yake iwe safi na imara mbele yako. Ni kijana ambaye alikuwa amepotea, leo amekiri makosa yake na amerudi kwako, amekujua we ni Mungu ambaye upo na utakuwepo siku zote za maisha yake. Naomba umsamehe na jina lake lisafishwe na ling'azwe kama theluji, aje kama mwanakondoo aliopotea. Na sisi watumishi wako tunafanya sherehe kuwa tunajua amekiri makosa yake na amekuja kwako. Alikuasi na mwisho ametambua makosa yako. Naomba umsamehe na umpe ulinzi, ulinzi thabiti wenye kushinda imani zote, mfalme wa ajabu. Bali nasema asante Mungu wangu, asante Baba yangu, nimekuwa kama mtumishi wako, nimekuwa kama kibaraka yako. Sio mimi natoa amri na nguvu, bali ni kupitia nguvu zako na uwezo wako mimi nimekuwa kama kibaraka kwako, mfalme wa ajabu. Naomba umlinde, umbariki, umpe nguvu na uwezo, umtimizie hitaji la moyo wake, chochote ambacho atakiomba kwa imani naamini utaenda kuikomboa. Najua Kisumu yetu ipo kwenye janga. Naomba umbariki, umlinde, umpe nguvu zako, mfalme wa ajabu. Nikiamini kwa utatu wako na kwa imani yako, naamini kuwa unaenda kutenda, maana ulisema utaweka njia pasipo na njia na utatenda kutokana na mapenzi yako. Naomba umbarikie na umwangazie uso wako na umwangazie rehema zako. Nikiomba na kushukuru na kuabudu kuwa ametakaswa katika na kufutwa kwenye kitabu cha kuzimu na kuwekwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Nikiomba na kushukuru ni amen.
Amen.
Mtupura, Bwana amelisafisha jina lako katika kitabu cha hukumu na ameliweka jina lako katika kitabu cha uzima wa milele. Mungu amekusamehe dhambi zako, amekutoa katika wale wafu na kuweka kuwa mtu mwenye nuru na siku zote za maisha yako. Na Mungu ni Mungu mmoja ambaye anasamehe, anathamini kuwa ulitenda, ulimuasi na umerudi. Siku zote kwenye maisha yako atakuwa na wewe. Kikubwa inachokupasa umwombe Mungu na kumshukuru kila nyakati, maana jina lako ashalifuta kule kuzimu na kuliweka sehemu sahihi. Nachokuomba Mtukula, ya kupasa kuwa na imani kumwomba Mungu. Yeye ndo anayetoa, yeye Mungu ndo anajibu kwa wakati wake. Usije ukavunjika moyo, kuwa na amani, upo huru, maana amekutoa katika kifungo na amekuacha kuwa huru siku zote za maisha yako. Na huu ni mlima wa Yeremia ambao unakuwa unafanyia maombi hapa. Kwa hiyo utakuwa unakuja tunafanya maombi, hata kama mimi sipo, unakuja unafanya maombi, unamuita Mungu na Mungu ataisikia sauti yako. Endapo hata ukiwa peke yako, yeye atakuja kwako, maana anasema endapo utakuwa peke yako, utaponiita nami nitaitika, nitakuwa na wewe pamoja naye. Atamtumia malaika wako wa zamu aje kukuongoza na kukulinda, na ibilisi shetani hatokupata tena. Nguvu na silaha ni nguvu ya maombi. Nuru ya Mungu iangaze kwako na nguvu ya Mungu itaonekana mahali hapa. Huu ni mlima Yeremia. Hapa ndo kwenye nguvu ya nuru ambayo itaiangazia Kisumu. Ko, nachokuomba mkumbuke sana Mungu wako pindi uko kijana, maana ni umri sasa na wakati wa kumtumikia Mungu ukiwa kijana. Tofauti ukiwa mzee utakuwa umekosa nguvu. Sasa ni kijana, ya kupasa usali sana, umuombe Mungu, na natumaini ndani mwako kuna kitu naona utakuja kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana, na utafanya ushuhuda, mataifa yote atakujua, ukaitangaze injili yake, mataifa yote walijue kuwa Mungu ni mmoja. Imani ya Bwana imekuokoa, imani yako ndo ushindi wako, na Mungu awe na wewe.
Asante sana mchungaji.
Awe na wewe siku zote za maisha yako.
Nashukuru sana mchungaji.
Tunaweza tukaondoka.
Asante.
Kea nuru bila kukolea, kizazi kinapotea. Ni nguvu ya nuru, ni nguvu ya nuru, ni nguvu ya
Karibu sana, karibu sana kilingeni kwangu. Uko sehemu sahihi na uko sehemu salama sana. Nimeona shida zako zinazokusumbua. Ogunana, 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 ogunana. Gengeni kwako kuna shida kubwa au uzi.
Kweli mganga?
Naelewa.
Elewa, namanya. Wanakuangia sana. Umezunguka sehemu nyingi kutafuta dawa, kutafuta namna ya wewe biashara yako kuendelea, lakini zote zinagonga mwamba. Umeenda kwa nabii, umezunguka kote, lakini hapa umefika. Mimi kiboko ya wote, takusaidia.
Huyo huyo nabii kaja hadi pale mganga, kanifanyia maombi, kila aina ya maombi. Akaniambia wateja wataanza kutiririka muda huo, lakini kutokea anaondoka hakuna mteja hata mmoja aliyeingia.
Naona, naiona, naiona, naiona hiyo. Jirani yako pale gengeni ndo anayekuangia, ndo anayekuharibia kila kitu.
Yule dada mwanga kweli kabisa, hujakosea mganga.
Takupa dawa, hii dawa itakusaidia. Biashara yako haikutakiwa kuwa pale. Ulitakiwa kuwa na biashara kubwa zaidi. Takupa dawa. Shika hii dawa, shike vizuri, ikamate. Hakikisha hiyo dawa unaitunza na unafatisha masharti nitakayokupa.
Ndiyo mganga.
Utatumia hiyo dawa leo jioni mida ya saa 12. Utaenda gengeni kwako, utachimbia hiyo dawa kila kona ya kichanja chako, na dawa itakayobaki hakikisha alfajiri sana saa 11 hiyo dawa utaiweka kwenye maji, utayaoga yale maji, na atakayobaki utaenda nayo gengeni kwako, utamwaga kuzunguka kiwanja cha genge lako. Ukifatisha hayo, utakuwa umefanikiwa na biashara yako itakuwa hivyo. Utarudi kunishukuru. Kwa sasa sihitaji malipo yako. Kwa ajili ya mizimu, weka chochote ulichonacho hapo, weka chochote. Sasa nenda, hakikisha niliyokuambia unayatimiza. Nenda jaga.
Nguvu ya nuru imetuangaza wale wabaya.
Rudi, rudi, rudi nyoka. Rudi nilikokutoa. Rudi. Uko wapi? Tii amri yangu. Rudi, rudi. Hatimaye nimekuona, hatimaye nimekuona. Jo, jo, jo. Shogaga, shogaga. Rudi, rudi. Jo, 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 jo. Jo. Njo, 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 njo. Njo, nakuamrisha, njo, njo.
Nasikia unaniita,
Nimekuita. Kwa nini hautaki kutii amri yangu?
lakini wale binadamu wamekosea masharti, acha niwaadhibu.
Pana, mamlaka hayo huna. Unatakiwa kunisikiliza mimi. Mimi ndo niliyekuleta na mimi ndo na mamlaka ya ubaki ama urudi.
Lakini mimi nimepapenda kule, sitaki kurudi.
Utarudi, utarudi kwanza.
Sirudi.
Umekuwa ukilia moyoni.
Fire! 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 Fire!
Tatizo lako Otimbi, unapenda sana kukurupuka na hujawahi kutumia akili hata kidogo kwenye shughuli zako, na ndio maana kila siku umekuwa unafeli.
Nimekuita. Kwa nini hautaki kutii amri yangu?
Lakini wale binadamu wamekosea masharti, acha niwaadhibu.
Pana, mamlaka hayo huna. Unatakiwa kunisikiliza mimi. Mimi ndo niliyekuleta na mimi ndo na mamlaka ya ubaki ama urudi.
Lakini mimi nimepapenda kule, sitaki kurudi.
Utarudi.
Nataka kubaki kule.
Huwezi kuwa na sauti juu yangu. Rudi, rudi ulikotoka. Toweka, ingia ndani ya begi. Rudi, rudi. Hii kazi imeisha. Kazi iliyobaki ni jini huyu. Ndo vita niliyokuwa nikiisubiri. Nyoka waliobaki mtaani ni wadogo wadogo sana.
Ushindani umetokea, mwanga unafifia, kiza kinakolea. Tumapotea, wapi tunaelekea? Nuru bila kukolea, kizazi kinapotea. Ni nguvu ya nuru, ni nguvu ya nuru, ni nguvu ya nuru. Kizazi kinapotea. Ni nguvu ya nuru. Oh, ni nguvu ya nuru, ni nguvu ya nuru. Ni nguvu ya nuru.
Niko hapa nyuma. Ujio wako niliuona muda. Niko hapa nyuma, unanitafuta.
Sasa naomba unisikilize. Vita ambayo unaanzisha ni ngumu sana. Mrudishe nyoka.
Kisumu sio biashara yako. Kisumu ni pa kwangu mimi. Wewe ndo unaingilia mambo yasiyokuhusu.
Naomba tusifike mbali. Nimemfuata nyoka. Mtoe nyoka mimi niondoke.
Nyoka nilimleta mimi na kumtoa ilikuwa ni juu yangu, sio kwako.
Naomba unisikilize kwa makini. Mimi sina ugomvi na wewe. Sina kabisa hapa Kisumu. Naomba tu ufanye agizo moja. Mrudishe nyoka mimi niondoke.
Labda tuungane kwa mambo mengine, sio nyoka. Nyoka anaharibu Kisumu, siwezi kumruhusu kuishi.
Kwa hiyo unataka uone upande wangu wa pili?
Unifanyi kitu, unifanyi jambo lolote, hunifanyi kitu, na nyoka harudi.
Unamtoa nyoka, umtoi?
Harudi. Nyoka haturudishwa.
Nilikwambia huna chochote.
Bado kuna kitu.
Njoo leta. Una nini sasa? Eh?
Bado hata kama ukinishinda mimi, bado una vita kubwa.
Vita gani?
Vita ya mchungaji sio ndogo kama unavyoifikiria wewe.
Mchungaji? Yule namweka kipolo tu. Sasa nisikilize. Mjakazi wangu. Mlete nyoka. Hii ni amri.
Sawa, mimi nitamleta. Huyu hapo.
Sasa mambo ndio haya. Tusingefika huku. Binti njoo hapa. Nadhani sio mara kwanza mimi na wewe kuonana.
Ndio.
Sasa mimi ndio bosi wenu. Mtanisikiliza. Kituo kinachofuata ni kwa mchungaji. Mnanielewa?
Ndio, tumekuelewa.
Tumekuelewa vizuri.
Naam mchungaji.
Mtukula.
Naam.
Nimekuita hapa, kuna tatizo na kuna shida ambayo imejitokeza hapa Kisumu kwetu.
Shida gani tena mchungaji?
Unajua toka jana nilikuwa na mke wangu kwenye maombi.
Ndio.
Lakini nikamwacha anafanya maombi, mimi nikawahi nyumbani.
Ndio.
Lakini cha ajabu nikakuta kachelewa, hajaja toka jana. Nikajaribu kwenda kumtafuta lakini hata sikumuona. Toka jana mpaka saizi ninavyokuita mke wangu haonekani yuko wapi na sijui yuko wapi. Na ni cha ajabu Kisumu watu hawaonekani. Watu siwaoni. Sijui wamejifungia ndani, sijui wamejificha ndani, yaani watu hawaonekani kabisa, ni kweupe.
Kama nilipata story hivi, kuna story nilizisikia sikia mtaani kwamba mke wako amegeuka kuwa nyoka.
Nilijua kabla hiyo kwa kuna janga litatokea na kuna maafa yatatokea. Ni kwa sababu ya mtu mmoja kasababisha huyo nyoka kaja kufanya maafa. Kwa sababu kosa la mtu mmoja limegharimu Kisumu yote. Mpaka huyo nyoka anasikia kuja kung'ata watu. Yote ni kwa sababu kafanya mtu mmoja makosa. Lakini yatupasa tumuite sana Mungu, tumuombe, maana yeye ni jana na leo, ambaye anasema niite kwa wakati wote, nyakati zozote, hata kama utapitia kwenye wakati mgumu, kwenye gharika gumu, ila mimi nitaonekana na nitajidhihirisha kuwa mimi ni Mungu wa kweli. Kwa kilichobaki, ndio maana nimekuita wewe, kwa sababu ni kijana ambaye nakuamini, ambaye umebakia.
Ndio.
Yatupasa tumuite sana Mungu, tumuombe, tusali, tufunge ili uwepo wa Mungu uonekane mahali hapa Kisumu. Huenda ni adhabu ambayo anatupa Mungu kwa sababu tumetenda dhambi kubwa sana hapa Kisumu. Tumefanya maafa makubwa sana hapa Kisumu. Tumemkosea sana Mungu. Pengine labda mimi mlikuwa mmenikosea kipindi kile. Huenda ni adhabu anayotupa Mungu mpaka unaona majanga yote yanayotokea. Lakini ni Mungu wa rehema ambaye anasamehe na anasikia. Kwa hiyo inachotupasa tumwite sana Mungu, tusali. Yaani kilichobaki ni maombi, tufanye sana maombi. Tumwite sana Mungu, atutetee, atusamee dhambi zetu, atusafishe tuwe safi salama. Kisumu yetu iwe kama zamani, iwe na amani na furaha. Imani potofu zile za sijui mtoto wa kwanza kizazi cha kwanza kupotea, sijui watu kupatia changamoto, yani vyote viondoke ili iwe salama kabisa Kisumu. Na kilichobaki ni mimi na wewe kufanya maombi.
Tusali, tumuite sana Mungu ili aonekane. Kwa ninachokuomba ndugu yangu, ikifika mida ya saa 9 leo, nachokuomba uje pale kwenye mlima Yeremia pale ili tufanye maombi, tufunge, tumuite Mungu.
Haina shida hilo mchungaji, limeisha. Mimi nitakuja. Si pale mlima Yeremia pale ambapo tulifanyia maombi ile siku
ya pale pale.
Sawa.
Kwa sababu saizi kuna sehemu nataka niende. Kwa sababu mida hii ya saizi ya saa 5. Ili saa 9 nikifika pale, hata nikichelewa ukiwa wa kwanza kufika pale, wewe ukifika mtangulize Mungu, mwite Mungu. Fanya maombi sana, alafu tena mimi nitakuta ili tufanye sana maombi.
Hilo limeisha hilo mchungaji. Mimi nitakuja pale tutafanya maombi.
Mganga, dawa ulionipa kuweka nimeenda nimefanya kama ulivyonielekeza, lakini wakati natengeneza ile dawa ghafla akatokea joka mkubwa kidogo aning'ate. Nikahisi nimekosea masharti.
Hapana.
Ndio nimekimbia kuja hapa unielekeze.
Nililiona tatizo hilo mapema, na yule nyoka asinge kung'ata kwa sababu tulikuwa na malengo na wewe.
Stop kwanza. Huyu sana Bi Otimbi.
Najua unamjua kama hivyo, lakini huyu ndo mkuu wetu kwa sasa.
Tapeli mkubwa huyu. Mganga amenitapeli huyu.
Na lengo la wewe kutokung'atwa na nyoka ni wewe kufanya kazi pamoja na sisi tukiwa na mkuu wetu.
Huyu? Mimi hamna. Huyu tapeli.
Kama ulivyosikia, mambo ya Kisumu yaache Kisumu. Sasa hivi mimi ndio mkuu wenu. Sijui unaelewa.
Siwezi nikakuelewa, ule ni tapeli eti watajia.
Sikiliza binti.
Nakusikiza nabii.
Ashakuwa mwanafamilia huyu. Karibu kwenye familia yetu.
Asante.
Sasa jukumu lililobaki ni la kumwangamiza mchungaji. Kama mnavyojua, Kisumu yote tumeshawamaliza. Bado mchungaji na yule mtukula. Inabidi wote tuwaangamize. Hii maya tunakaa majini, sio takataka. Kwa hiyo cha kwanza niongezee nguvu, alafu baada ya nguvu tunaenda kumwangamiza. Hakuna kucheka na kima. Hapo vipi?
Sawa.
Tuko sawa.
Mpo sawa. Naomba tukamwangamize mchungaji na huyo mtukula. Baada ya hapo tushangilie. Tuondoke.
Mganga, mbona hapa unaelekea wapi?
Hapa tulikuwa tunakungoja wewe.
Na ningoja mimi kivipi?
Unatakiwa kuungana na sisi kwa sababu Kisumu yote hii wamebaki watu wawili, wewe na mchungaji. Wewe unatakiwa kuwa kwenye ulimwengu wetu ili tukammalize mchungaji.
Sasa niwe kwenye ulimwengu wenu wakati wewe ulitoa ahadi kwamba utaisaidia Kisumu?
Ewa, unakumbuka vizuri. Hivyo basi, kwenye hii Kisumu tunatakiwa kuishi kwenye ulimwengu wetu, na wewe unatakiwa kuwa mmoja wetu na kummaliza mchungaji ili tuishi kwa pamoja.
Hapana, mimi siwezi kuwa mmoja wenu na siwezi kufanya hiyo kazi mnayotaka nyinyi. Na hawa kina nani?
Hao nao waona hapa ndo wenzangu.
Mtukula,
Umenijuaje jina langu?
Hilo sio swali la kuniuliza. Swali la kuuliza ni kwamba tunafanyaje kazi kuangamiza Kisumu. Kwa hiyo nimekuja hapa kukuambia inabidi ungane na sisi kwenda kumaliza mchungaji.
Ah, siwezi kummaliza mchungaji kabisa. Na hilo swala sitolifanya.
Hivi mnamsikia?
Msikia.
Unasemaje?
Siwezi kulifanya hilo swala la kumuua mchungaji nikampoteza. Nimekwambieni siwezi kabisa.
Ah. Mganga, unaona kinachoendelea?
Naona vizuri.
Binti Nyoka?
Ndiyo mkuu.
Mfate awe mwanafamilia.
Mkuu, nimemaliza kazi yako kama ulivyoniagiza.
Nakusikiliza mkuu.
Safi, kaa hapo. Naona vitu vina taradadi sana. Hii nguvu yote ni kwenda kumaliza mchungaji kwenye mlima wake. Twendeni.
Nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru imetuangaza, nguvu ya nuru imetuangaza. Wale wabaya majini leo wanajiliwaza, wale wabaya majini. Oh,
mchungaji yuko wapi? Mchungaji unajificha, si una nguvu ya nuru? Njoo tupambane, njoo ikomboe Kisumu kama unavyotaka, sio kujificha. Huu mlima si wa kwako, huu mlima ndio unaomwabudu Mungu. Huu hapa, njoo, njoo tuoneshane hapa, kati ya Mungu wako na Mungu wangu nani ana nguvu? Mchungaji gani wewe? Una nguvu gani za kujificha? Nguvu ni za kupambana. Sijui yuko wapi mchungaji? Ningemkamata, ningemuonyesha mimi ni nani. Pengine tu kama umesahau, mimi ndiye Nabii Otimbi, nabii naye aminika Kisumu. Naweza nikafanya chochote ambacho nakitaka kwa nguvu ya Mungu wetu sisi. Na hii Kisumu ni ya kukaa sisi majini, sio nyie takataka. Njoo sasa tupambane. Njoo mchungaji, njoo. Weka toto, umefuata nini hapa? Na baba yako yuko wapi?
Hamna kumuua baba.
Ah, baba yako lazima tumuue. Baba yako ametaka vita na sisi. Tulimpa ofa, tulimwambia aondoke Kisumu, hakutaka. Kwa hiyo tunamuua, na sasa hivi tupo kikosi kamili, tunamtaka baba yako tumuangamize. Na nashangaa kwa nini uko hapa? Wewe ilibidi na wewe tukumalize. Sasa sikiza, Nitaanza kumuua baba yako, alafu wewe na kuweka kiporo na kumaliza, kwa sababu wewe unaleta jeuri ya kuja duniani. Tulikuweka kule ukae, sio uje utembee tembee huku. Sijui unanielewa?
Mtashindwa, hamtamuua.
Ah, niambie baba yako yuko wapi?
Hamtoweza kwa sababu nimekuja kumsaidia baba.
Kumbe baba yako yuko wapi?
Yuko kanisani anasali.
Amefunguliwa kanisa, si ndio? Sasa mimi sijali, tunamfuata kanisani kule kule, tunammaliza. Baada ya yeye unafuata wewe.
Nguvu ya nuru ipo na yeye.
Unajeuri sana, utaona.
Siku zenu za mwisho zimeshafika, hamtoweza.
Ushindani umetokea, mwanga unafifia, kiza kinakolea. Tumapotea, wapi tunaelekea? Nuru bila kukolea, kizazi kinapotea.
We mtoto, unafanya nini hapa afu upo peke yako? Poli kubwa kama hili.
Ondoka ukusije.
Eti ondoka. Hivi unajua mimi nimetoka wapi? Nimetoka huko, nimekuja huku, mimi ni mwanachuo. Nimekuja kufanya utafiti. Na ninahitaji nijulikane katika dunia nzima. Kwa ajili gani binadamu huko anabadilika anakuwa nyoka? Nahitaji nijue. Afu unaniambia ondoka. Kirahisi tu niondoke.
Hamna cha kuona kuondoka.
Ondoka. Nisikilize wewe mtoto. Sio babako, sio kakutelekeza hapo, sio kakuacha, sio mamako. Hebu nenda kwenu. Mimi naingia sasa katika hiki kijiji, utanifanya nini?
Nimekuja kukusaidia, ondoka. Ni hatari, utapotea.
Ninaingia sasa. Afu tuone. Mbona unataka kunitishatisha, unaanza kuniletea tena sikuelewi wewe mtoto. Vipi?
Nimekwambia ondoka kwa mara mwisho.
Hiki nini? Sijampata na kitu kama hiki. Hiki kitu gani? Yaani nimetoka kote huko nakuja huko unaniambia uzuie. Yaani hapa na hapa tu napita.
Binadamu wengine tunasaidia hataki kusaidika, bora alivyoondoka, maana yeye angepotea kabisa. Nguvu ya nuru inamsaidia. Hapa nitakuwa sana nikamsaidie babangu.
Ushindani umetokea, mwanga unafifia, kiza kinakolea.
Hapa si kwa mchungaji hapa.
Tumapotea, wapi tunaelekea? Nuru bila kukolea, kizazi kinapotea.
Siku zako zimeisha mchungaji.
Ni nguvu ya nuru, ni nguvu ya nuru, ni nguvu ya nuru. Kizazi kinapotea.
Wewe katoto una shida gani? Na nilikwambiaje?
Hapa nyumbani kwa babangu. Hawezi ukamfanya babangu chochote.
Wewe una hakika siwezi? Leo utashuhudia. Yaani leo atapatikana tu baba yako. Sasa si ana nguvu za nuru, kwa nini anajificha? Na kuuliza mara nyingine, baba yako yuko wapi?
Wewe bwana sio mwelewa, nilikwambia yuko wapi.
Yaani wewe katoto, usisababishe nikabadilisha mpango. Malengo yetu ni kumuua kwanza mchungaji, alafu tafata wewe. Usisababishe nianze wewe alafu nimfuate mchungaji.
Hamwezi kwa sababu nguvu ya nuru ipo na sisi.
Nguvu gani ya nuru kwa kujificha? Eh? Baba yako yuko wapi sasa? Kama ni kanisani namfuata nammaliza, alafu tutaona hiyo nguvu yenu ya nuru iko wapi. Alafu wewe huna nguvu za kukupa jeuri.
Kama baba yako tunammaliza, wewe unatushinda nini? Wewe bado ni mtoto, utabaki kuwa mtoto.
Utaona nguvu ya giza na nuru ipi itashinda.
Aha. Basi tutaona. Na ni leo leo. Naanza na baba yako.
Hamtaweza hata kidogo.
Je, mchungaji ni namna wewe? Yaani utakuwa wapi? Unajificha? Wewe si una nguvu ya nuru. Lazima nijue uko wapi. Lazima utapatikana. Mchungaji uko wapi? Ina maana nguvu za nuru ni za kujificha kama mtoto. Sikutegemea wachungaji wote mko hivi. Kwa nini hampendi ushindani? Tushindane, yani tuoneshane nani ana uwezo. Kisumu ni ndogo sana. Uko wapi mchungaji? Ujue nataka tuoneshane nani anaweza. Hii vita ifike mwisho. Hii vita ifike mwisho. Kila siku tunakimbizana tu. Tumalize basi. Tuyamalize. Unanichelewesha sana kuichukua Kisumu mchungaji. Sasa sijui utakuwa umehama au utakuwa umeenda wapi? Nitahangaika sana kukutafuta mchungaji. Wakuu, naombeni uwezo nijue wapi mchungaji yupo. Nyumbani nimemkosa, kanisani hayupo, wala si mlimani anapoendaga kusali. Wakuu, niambie yuko wapi, mnionyeshe. Mchungaji umekwisha, umekwisha. Nimeshaona ulipo, nisubiri hapo hapo.
Nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru imetuangaza, nguvu ya nuru.
Naona mmefika. Sasa jambo letu ni moja tu, tunaenda kumwangamiza mchungaji. Na mnajua kabisa tumemtafuta kwa muda mrefu, tumemkosa, lakini uwezo wangu ni mkubwa sana, nimeweza kujua wapi alipo. Lile eneo ambalo tulitoka muda ule ndio yupo pale anasali. Kwa hiyo tunaenda wote pale ili tumwangamize. Bila kusahau yule binti yake ana nguvu. Kwa hiyo tutaanza kumwangamiza babake, halafu tutafata binti yake. Na kwa sasa hii Kisumu ni ya kwetu, tunaweza kufanya jambo ambalo tunalitaka. Ili kuthibitisha hilo, ngoja niongeze nguvu kazi ili tukamalize baba yake, tubaki huru. Au mnasemaje ndugu zangu? Tayari mnaona tumeshaongeza watu. Kila nyoka hapa ana sumu yake. Kwa hiyo tukimshambulia mchungaji tunamaliza. Majoka mawili yakimng'ata tu tumemaliza. Sasa tuko kibao hivi, tutashindwa? Sasa kwa wingi wetu huu wote, naomba tuongozane mlimani.
Tukammalize.
Umekuwa ukilia moyoni, usiku mrefu haumalizi, maneno yao yanakuchoma, lakini bado unainuka. Usikate tamaa, usivunjike. Haya unayopitia ni njia ya kuondoa mabaya.
Pengine tulitenda dhambi ambazo hazistahili mikononi mwako. Pengine ni adhabu ambayo unatupa wana Kisumu. Pengine changamoto na shida tunazozipitia yote ni kwa sababu tumekuasi, au kosa la mtu mmoja ambaye imesababisha Kisumu yote iangamie, teketee. Mfalme ajabu,
Marafiki wanakusema, jipe moyo.
wanakuja kuiangamiza yote Kisumu yetu. Mungu, naomba tutetee, utuongoze, tupe nguvu zako na rehema zako. Tusamee sisi waja zako, maana tu wengine tumekukosea mfalme ajabu kwa kunena na kwa kuwaza, lakini bado wewe unatupenda, unatujali mfalme ajabu. Usituache wana Kisumu tunayoteketea, usiachie Kisumu mfalme ajabu. Nenda kuharibu mipango yote ya ibilisi shetani, nenda kuiharibu ile yote mipango ya majini, majoka, nenda kuiharibu na kuiteketeza. Na achia moto wako wenye nguvu, na achia moto wako wenye nguvu, na achia damu yako takatifu, nenda kuachia damu yako yenye takatifu, na achia moto wako wenye nguvu, na achia damu yako ipate kushuka, na vunja kila ngome, na haribu kila ngome zote, na haribu kila yote mipango yao, mipango ya ibilisi shetani, na ienda kuiharibu mipango ya majini, naenda kuiharibu mipango yote ya manyoka, naenda kuiharibu, bali naachia ukombozi mahali hapa, naachia ukombozi katika Kisumu, bali naenda kuzivunja zile zote anga, na haribu yote anga ile yote uzinzi, na haribu yote ile anga, anga yote la giza, naenda kuriarika na kuharibu, bali naachia anga lako lenye nuru, naachia anga lako lenye nguvu, naachia anga lako lenye nguvu, naachia anga lako lenye utukufu, bali naachia kila nguvu zote za giza, nenda kuzisota kuzimu, bali naachia moto wako, moto wenye nguvu, naachia moto mahali hapa, naachia moto katika Kisumu yetu, naachia damu yako yenye nguvu na ushindi, mfalme ajabu. Usituache wanao tuangamie, usituache sisi tuangamie, bali tunaachia ukombozi Kisumu hapa, naachia ukombozi, naachia moto, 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 moto.
Jipe moyo, ndugu zako wamejitenga, marafiki wanakusema, jipe moyo, Mungu anakuandalia kesho yako. Kabla ya mema, mabaya ondoa.
Habari yenu ndugu zetu wapenzi wa movie yetu nzuri Nguvu ya Nuru, ambayo inapatikana kwenye chaneli yetu ya Watch Movie, ambayo inawaletea burudani nzuri ambayo inafanya vizuri. Najua mnatusapoti sana, lakini bado kuna watu mnakuwa mnaangalia, lakini bado kuna kitu ambacho tulikuwa tunaomba utusaidie kushare, kucomment, kulike, kusubscribe. Kunaitwaje kusubscribe?
Subscribe.
Kusubscribe. Kwa tunawaahidi kuwa mambo mazuri yanakuja na mambo ya moto. Kama mnaona ni timu ambayo imekamilika, inafanya kazi vizuri, kazi mnaipenda na mtazidi kuipenda siku zote, na usije ukaikatia tamaa. Tunaomba sana support yenu, nikiwa na ndugu zangu hapa ambao tunaomba tena support yenu mbele zenu, tunaomba sana.
Naam, kwa majina naitwa Mtukula, ni mwanafamilia wa Wachu Movie. Tunaomba support sana watazamaji wote ambao mnatazama chaneli yetu ya Watch Movie. Tunaomba support yenu, mkasubscribe hapo, Mka comment, mka like, pia msisahau kushare. Alafu kitu kingine ninachowashauri ndugu watazamaji, msiache kututazama, msiache kutupa sapoti kama mnavyotupa, na muendelee kutazama kila video ambayo itatoka. Asanteni sana.
Basi ndio Mike. Kama alivyotangulia wenzangu kusema hapa, tunawashukuru sana, tunaombeni support yenu. Wengi mnaangalia hii movie lakini hamsubscribe. Hivyo tunaomba sana subscribe, weka ile alama ya kengele notification ili tukiweka kipande au episode uweze kuipata. Baada ya Nguvu ya Nuru itakuja movie nyingine na nyingine na nyingine na nzuri na ambazo mtazipenda sana. Si ndio mchungaji?
Ya, ni kweli.
Wasisahau kufanyaje?
Umekuwa ukilia moyoni, usiku mrefu haumalizi, maneno yao yanakuchoma, lakini bado unainuka.